This is our News Outlook at 1. My name is Caroline Mugure. Welcome. Kenya is today celebrating Utamaduni Day, formerly known as Moi Days. This day aims in celebrating the rich cultural diversity of Kenya in a manner that promotes our unity, national cohesion, and economic progress. And our reporter Faith Misanya spoke to a session of Kenyans on how they are celebrating this day.
Utamaduni Day is an annual public holiday celebrated on 10th October in Kenya. Derives its name from the Swahili word utamaduni, which translates to culture. The day is intended to celebrate Kenya's incredibility, diverse cultures and heritage. At first, it was well known as Moi Day, whereby in 2021 Dr. Alfred Matiang'i gazetted the day as Utamaduni Day. In Bungoma County, Utamaduni Day is marked by celebrations that showcase Bukusu's culture that promotes unity and advances economic development. The day also provides opportunity to enjoy and appreciate traditional Kenya cuisine. Two residents from Bungoma have explained more concerning the Bukusu culture.
Natoa jandoni, wananunuliwa nguo mpya. Sasa ametoka kwa nguo ya mama ameenda kwa ya baba. Sasa tarehe 12 anavalishwa nguo ya baba, ananunuliwa nguo mpya.
Okay, mtoto mwanastahili kutahiriwa currently saa hizi kuanzia miaka 12 kuelekea, lakini kule nyuma tulikuwa miaka 14 ama 15. Yaani angalau mtu amemature kidogo. Ukiwa kama umemature, kitu ya kwanza ustahili, ukishatahiriwa ustahili kuoshwa na mama yako. Wewe ni mtu mzima hiyo wakati. Sisi wenyewe tunasema unafuliwa nguo ya mama yako, unavaa nguo ya baba. Wakati unatolewa hiyo ngozi, umetoa nguo ya mama. Sasa wewe umekuwa mtu mzima, huwezi oshwa. Lazima ukuwe na akili ya kujicontrol wewe mwenyewe. Una move from one stage to another stage. Sasa hiyo inaashiria kwamba wewe lazima ukuwe mtu mzima. Saa hizi kwa sababu ya chakula tunakula na maisha ya saa hii, mtoto anastahili kutahiriwa kuanzia miaka 14 kuelekea. Lakini kitambo ilikuwa miaka 14, 15, hata wengine walikuwa wanatahiriwa na miaka 18.
Oli Manoti, being a matatu driver in Bungoma County, has complained about the scarcity of passengers due to the holiday, where many families are celebrating at their own places, thus leading to low rate of transportation means.
Hapo leo tuko na watu wachache sana katika matatu zetu kuelekea Kisumu, Migori, Awendo, kuelekea sehemu za kuenda Luanda, kuelekea sehemu za Kimilili, Kitale, Kamukuywa, kuelekea sehemu za kuenda Saboti, kuelekea sehemu zote Nairobi. Naona siku hii ya leo wananchi wamechukulia ni siku yao ya kuweza kupumzika kama wananchi wa kawaida.
Reporting for Tandao TV News Outlook, my name is Faith Misanya.